Namshukuru Mungu kwa neema aliyonijalia. Nilisali hapa ibada ya tarehe 28 mwezi wa 12. Baba alitoa kalenda ambazo alikuwa anasema kila mtu atapata unabii wake. Lakini ilivyofika Januari tena 28 mwaka huu, siku ya asubuhi nikaamka nikampigia simu mdogo wangu nikamwambia ile plani yangu ya kununua gari natamani kama unitafutie vile au uniagizie. Akaniambia sawa, nitakuagizia Japani. Nikamwambia sawa. Nikamwambia lakini hela bado sina, sijapata, ila naweza nikapata hivi karibuni. Akasema sawa. Basi siku ya Alhamisi ya tarehe 29 akanipigia simu saa 7 mchana. Akaniambia dada, njoo Magomeni, kuna gari nzuri nimeiona. Nikaambia sawa, haina shida, naweza nikafika kuja kuona. Lakini hapo bado mkononi nilikuwa sijashika hela. Ila nilitoka tu nyumbani na passport na hela kama ya akiba, na huaga naikaga hela ya dharura. Ninamshukuru Mungu. Na baba alivyoshika kalenda ilinitia ukakasi. Yaani kwanza nilivyopokea ile kalenda hapa nilipata kizunguzungu, sikuanguka. Nikasema hii itakuwa kweli ni nguvu ya Mungu. Na alivyoshika kalenda alishika katikati ya tarehe 1 na tarehe 2. Kwa hiyo pale nilipo siku ya tarehe 2 ambapo nilikabidhiwa gari, akili yangu ikarudisha kumbukumbu. Baba alishika katikati ya tarehe 1 na tarehe 2. Na yeye mwenyewe alivyokuwa anashika kila wakati alikuwa akishika hivi, anaangalia ile tarehe anarudisha, anaangalia anarudisha. Ndio na mimi nikapata kukumbuka kweli tarehe yangu ambayo alinitabiria kwamba nitafurahi, muujiza wangu nitaupata ni utakuwa mwezi wa pili. Alishika katikati ya tarehe 1 na tarehe 2. Na kweli siku ya tarehe 2 niliweza kupokea gari.
Mchapie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya muujiza aliofanya Yesu.
Napenda kumshukuru Mungu. Ninaamini kwamba Mungu wetu si kiziwi, kwa sababu niliweka kwenye maombi na baba alivyosema utakapochukua hiyo kalenda hakikisha unaombea muujiza wako. Na mimi nilikuwa sijui ni kitu gani kitatokea. Nikawa hata siku nikisahau kusali ile saa 9 nasema, Mungu wangu, sijaombea muujiza wangu, sijui ni nini kitakatokea. Lakini nikawa nasema, mbona ni karibu sana, itawezekana. Nakisema kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Kama katika madhabahu hii niliomba nipate kazi na nikapata kazi Januari mwaka huu tarehe 2 nilianza kazi, na hata tarehe 2 hiyo hiyo nimeweza kupokea gari.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu.
Namshukuru Mungu na kushukuru Baba na kuombea uzidi kuwa na maisha marefu. Amina.
Mungu ni mwaminifu. Hebu tuoneshe gari hilo.
Show us the car.